Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu ambao una wanachama zaidi ya 200 nchi nzima, kwa niaba ya wanachama wetu wote, kwanza kabisa tunapenda kutoa pole kwa familia ambazo zimepoteza ndugu zao. Tunafahamu kabisa tukio la jana limechukua maisha ya watu wanne, askari wetu pamoja na majeruhi kadhaa. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunapenda kusikitika nao na kutoa pole kwa familia zote. Lakini pia tunapenda kutoa pole kwa jeshi la polisi kwa sababu asilimia kubwa ya watu walioumizwa pia ni wafanyakazi katika jeshi la polisi. Kwa namna moja hiyo hiyo tunapenda pia kutoa pole kwa Watanzania wote waliopata changamoto zile wakati tukio linajitokeza. Kuna Watanzania walikuwa wanapita wanatumia ile barabara, walikuwa kwenye magari, wengine wangeweza hata kufa kwa pressure wakaumia. Kwa hiyo tunaamini kuna watu pia waliumia bila hata kuonekana ndani ndani, au wataendelea kuumia kwa muda mrefu kwa kuona lile tukio ambalo hatukulizoea hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla tutoe pole kwa Watanzania wote na viongozi wetu kwa tukio la jana. Lakini sambamba na hilo tupongeze jeshi la polisi kwa kujitahidi kuweza kuwahi kwenye tukio pamoja kwamba muda ulipita kidogo na kuweza kumdhibiti yule kijana ambaye mpaka sasa hivi hajulikani nia yake ilikuwa ni nini, kuweza kumdhibiti na hatimaye kuweza kufanya eneo lile likaendelea kuwa shwari na usalama wa Tanzania ukaendelea kuwa shwari kwa muda wote. Kwa hiyo pongezi zinakwenda kwa jeshi letu la polisi kwa ukakamavu waliouonyesha kuhakikisha kwamba yule mhalifu anawekwa chini ya sheria, na bahati mbaya Mungu amlaze mahali pema alipo huko, baada ya kuona kwamba ilibidi auawe ili kulinda maisha ya Watanzania wengi zaidi. Sasa katika hilo hilo, pamoja na pongezi na pole, sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, ombi letu kubwa ni kwamba matukio kama haya yanapojitokeza, ni vyema wananchi wakapewa taarifa kwa uharaka na mapema ya nini kimetokea. Na lengo la kutoa taarifa kwa haraka na kwa mapema ni kubwa moja. Kwanza kuzuia matukio namna hiyo yasiweze kujitokeza, lakini wakati huo huo kuwasaidia Watanzania wawe sehemu ya polisi jamii. Na jana tulimsikia rais akisema tuwe tunatumia polisi jamii. Manake taarifa ikitolewa kwa umakini na kwa uwazi itasaidia Watanzania wakiona viashiria vya namna ile waweze kutoa taarifa kwa vyombo vyetu vya usalama ili watu wa namna ile waweze kudhibitiwa kwa haraka. Sasa ili kuweza kuwa na taarifa ya kweli na uwazi, sisi tunapendekeza kuwe na uchunguzi ambao ni wa huru zaidi. Tunasema uchunguzi wa huru kwa sababu matukio haya yametokea mikononi mwa jeshi la polisi. Ili kupata taarifa zaidi na nini kimetokea, vyombo vyetu vya usalama viko vingi, vinaweza vika Mheshimiwa Rais au hata IGP mwenyewe na waziri wetu wa mambo ya ndani wakaunda katume kadogo ambako kataweza kufuatilia ile tukio kwa undani na kuja kutupa majibu wa Tanzania kwamba nini kilipelekea mpaka kikatokea. Na bahati nzuri ni kwamba yule mtu mpaka sasa hivi kwa taarifa zilitoka jana ni mtu ambaye anafahamika. Anafahamika yuko wapi, tofauti na matukio mengine ambayo ya kigaidi ambapo kumjua mtu anatoka wapi inakuwa ni ngumu. Nasema ni bahati nzuri ni kwamba ule mtu anafahamika, na taarifa tunazoonekana mpaka sasa hivi zinazoendelea kutoka ni kwamba hata kule walipokuwa naishi tayari vyombo vya usalama vimefika. Kwa hiyo ni kwamba ombi letu ni kwamba kwa uharaka kabisa, kwa sababu tayari mtu anafahamika, taarifa zinazosikia mashuhuda, ukisikia mashuhuda wote wa jana ni kwamba huyo ni mtu anayefahamika. Lakini jambo la kushukuru Mungu ni kwamba yule mtu hakuweza kuleta madhara zaidi kwa wananchi. Alikuwa anapita wananchi, kulikuwa kuna wananchi wengi pale. Kwa hiyo uchunguzi utatusaidia kujua nia yake hasa ilikuwa ni nini. Kwa sababu wahalifu wa namna ile katika nchi zilizoendelea, kwa mfano kama Marekani, wahalifu wa namna hiyo ambao huwa wanachukua silaha kutoka kwa askari huwa wanaua watu wengi sana, yote anayekutana naye mbele. Lakini kwa matukio ya jana ni kwamba huyu mtu hakuwa na nia ya kuangamiza kama inavyoonekana kwa taarifa za jana na tukio zima, tunaona kabisa alikuwa anapishana na raia mpaka baadaye polisi walipojitokeza kumdhibiti. Kwa hiyo tunaomba sisi wa Tanzania, ili tuwe na uhakika na usalama wetu, Chombo huru kiundwe, kifuatilie, alafu baadaye tupewe taarifa tukio lile lilisababishwa na nini, kama ni yule kijana nini kilimsibu, na pengine sasa ndugu jamii yote inayozunguka sisi wa Tanzania tuweze kujua viashiria vya namna ile, kwa sababu tukipata taarifa kamili yule mtu alianzaje anzaje, kwa sababu haiwezekani mtu akafika tu akachukua akapora askari akanyang'anya. Lazima kutakuwa kuna viashiria ambavyo vilianza kuonekana. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo tungependa sisi wa Tanzania tuambiwe, ili tuweze kuwa sehemu ya ulinzi shirikishi, kwamba tukiona watu wenye tabia za namna fulani basi waanze kuripotiwa. Kuna ule ambaye aliua watu pale Sinza, watu walianza kumuona toka jana yake anatamka vitu vya namna hiyo na nini, lakini Watanzania wakapuuzia. Kwa hiyo nadhani taarifa za namna hii zikitolewa, ripoti za kiuchunguzi za kipolisi zije zinakuwa zitumike kama elimu kwa wananchi ili kuepuka matukio mengine kama hayo, kwa sababu hatuwezi kujua leo amefanya hilo tukio, hatuwezi kujua litatokea lini. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba uchunguzi ufanyike haraka, taarifa iletwe na sisi Watanzania tuweze kupewa ilikuwaje kuwaje mpaka kama ni Mtanzania au si Mtanzania yule kijana akaweza kufanya tukio lile katikati kabisa ya raia na karibu kabisa na vituo vya polisi, kwa sababu pale ni mita kadhaa toka kituo kikubwa cha polisi cha Oysterbay, cha pale Salender, lakini pia eneo lile linazungukwa na maeneo yenye usalama kama benki, balozi. Kwa hiyo ni eneo ambalo kidogo lilikuwa lina usalama wa hali ya juu. Kwa sasa tukipata taarifa kwamba ilitokeaje tokeaje mpaka ikawa hivyo, kwetu sisi tunaamini itakuwa ni sehemu ya kuzuia matukio mengi ya namna hiyo.